Sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tutasoma haraka haraka. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Alafu tukimaliza hapo tutasoma Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 mpaka wa 41. Sawa eh? Nitasoma katika Matendo ya Mitume 10:1, anasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamwijia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, umwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia kupasayo kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Fundi mitambo, nipunguzie kamziki yako, ikiwezekana kaondoe kabisa, takuja nikwambie kwa wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu mmoja anaitwa Kornelio. Biblia inasema Kornelio alikuwa ni mtaua tena mchaji wa Mungu, lakini alikuwa ni yeye pamoja na nyumba yake yote. Na siku moja sasa huyu Kornelio akapata maono waziwazi mchana saa 9, wakati amelala amejiegesha, anaona maono yanamwijia. Mtu mmoja anasimama anamuita kwa jina lake, anamwambia Kornelio. Kornelio huyu alikuwa ni mtaua. Biblia inasema alikuwa ni mtaua tena mchaji wa Mungu, aliyekuwa akimwomba Mungu na kuwapa watu sadaka nyingi. Lakini pia sio hivyo tu, aliomba daima. Hebu sema daima. Hebu sema tena daima. Huyu Kornelio alipokuwa akiomba, anaomba ni daima, sio kwa siku mbili ameacha, wiki moja ameacha. Alikuwa ni kawaida yake, anamwomba Mungu daima, lakini pia akiwapa watu sadaka nyingi. Halafu pia ni mchaji na mtaua wa Mungu. Siku moja malaika anamwijia, anasema Kornelio. Alipomtazama sana akamwambia, sadaka zako na sala zako zimefika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho. Ukumbusho ndio kumbukumbu, sawa eh? Yamefika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aliye katika nyumba ya mtu mmoja, ukamwite Petro aliye katika nyumba ya mtu mmoja aitwaye Simoni mtengenezaji wa ngozi. Huyo atakapokuwa amekuja atakwambia yale yote ya kupasayo wewe kufanya. Alipoinuka kwenye usingizi, ndipo akawaita wale miongoni mwa wale waliomtumikia. Yeye alikuwa ni mtu mkubwa na watumishi nyumbani mwake. Akawaita, ndipo akawatuma Yafa kwenda kumuita Petro. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu wa Mungu, haleluya. Hizi habari zinazungumzia kwamba mtu anapokuwepo kanisani, mtu anapokuwepo nyumbani mwa Mungu, sala zake na sadaka zake na maombi yake na vitu anavyovifanya kwa ajili ya Bwana vinaweka kumbukumbu, vinaweka ukumbusho. Ina maana huyu Kornelio wakati anaomba hakujua kama yanarekodiwa kuwekwa kumbukumbu. Wakati anawapa watu sadaka hakujua kama yale mambo yanawekwa kumbukumbu. Wakati akiwasaidia watu hakujua kama vile vitu vinawekwa kumbukumbu mbele za Mungu. Kumbe vinawekwa kumbukumbu. Sasa kumbukumbu imefika mbele za Mungu ikaanza kunena na kusumbua. Ndipo Mungu akamtuma malaika, nenda umwambie huyu ndugu sala zake na sadaka zake anazozitoa siku zote na kumwomba Mungu daima vimefika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho. Mtu wa Mungu, haleluya.
Mtu wa Mungu, haleluya! Huyu mtu alikuwa ni mtu aliyempenda sana Mungu, japo hakujua kwa ukamilifu kufanya yale yote aliyompasa kufanya. Naomba unielewe. Alikuwa anampenda Mungu hata kule nje. Kwa wale watu tunaosema unatakiwa uokoke umpende Yesu, kuna watu wanampenda Mungu sana, kuna watu wanampenda Yesu sana, lakini bado hawajamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kama sadaka wanatoa, kama kusaidia yatima wanasaidia, kama kusaidia wasiojiweza wanasaidia, lakini bado hawajaweza kuyajua yote yawapasayo kufanya. Ndivyo alivyokuwa Kornelio. Alikuwa ni mchaji wa Mungu, anampenda Mungu sana, lakini bado hajasimama kisawasawa katika njia ya ukamilifu. Alikuwa anampenda Mungu sana, lakini bado kuna madeni, kuna nafasi anapasa aingie, lakini bado hakuna mtu wa kumsaidia kuijua. Sasa wakati umefika, Mungu anamhurumia, anasema ninasikitika kwamba sadaka zako na maombi yako na vitu unavyovifanya, pamoja na hayo bado hujafikia ujuzi wa ile kweli yote. Sasa nenda kamwite Petro ambaye ni mchungaji, atakapofika hapa atakwambia kuyafanya yote ya kupasayo wewe kufanya. Anayenielewa oye! Anayenielewa punga mkono juu. Sasa wakati amepeleka watu Yafa, Mungu akamwambia, ehe, mpendwa, sasa kwa sababu moyo wako nauona umeelekea, siwezi kukuacha vitu vyako vipotee bure. Wakati ninaona moyo wako una hamu ya kunipenda, siwezi kunyamaza kimya kwa sababu ya sadaka unazozitoa, kwa sababu ya maombi unayoyaomba usiku na mchana. Pamoja na hayo, ngoja nikupe msaada mwingine. Ah, hujanielewa. Unajua, kumbukumbu inapokuwa imefika mbele za Mungu, Mungu hawezi kukaa kimya. Unafanya vitu vingi, unaweka kumbukumbu mbele za Mungu. Sasa wakati wako unafika wa kuhitaji msaada kwa Mungu, Mungu hawezi kukaa kimya. Lazima atume mjumbe kuja kukuhakikishia kwamba kazi unayoifanya ndugu yangu imefika mbele zangu na nimeona vema. Sasa siwezi kukaa kimya, kile unachokihitaji pokea. Haleluya. Ina maana kama ingekuwa ni enzi hizi, Mungu akiangalia kanisani anaona kina Kornelio. Akiangalia kanisani anaona Kornelio. Wako watu wengi, lakini akiangalia anamuona mmoja tu. Unafikiri kipindi hicho aliyekuwa naomba ni Kornelio peke yake? Aliyekuwa anawapa watu sadaka ni peke yake Kornelio? Aliyekuwa anafanya mambo mazuri ni Kornelio peke yake? Mchaji, ili uitwe mchaji wa Mungu, maanake unafanya vizuri zaidi kuliko wengine. Hujanielewa? Humu kanisani wote tunafanya vizuri, lakini kuna mtu mmoja anafanya vizuri zaidi kuliko wengine. Tukisema kwa habari ya ujenzi wa kanisa, anaweka bati 20. Hana uwezo, hana kipato, hana kazi ya kusema inampatia kipato kikubwa, lakini anajinyima na kila ambacho alikifanya kwa ajili ya familia, anajinyima na kila ambacho alitakiwa afanye kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe. Anasema ninafumba macho kulingana ninavyompenda Yesu sana, natoa bati zangu 20, niandike bati 20, wanamwandika 20. Nashangaa mwingine ana uwezo mkubwa, anachangia bati 2, bati 1. Ina maana wote wanampenda Mungu, lakini yuko aliyependa zaidi. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu wakati anaangalia kanisani anamuona Kornelio. Akiangalia mapambo anaona Kornelio. Akiangalia madhabahuni anaona Kornelio. Akiangalia madhabahu hii anaona ni Kornelio aliileta. Akiangalia hapa anaona Kornelio. Akiangalia fundi mitambo kule anaona aliyevifanya hivyo vitu ni Kornelio. Akiangalia viti anaona viti ni Kornelio alileta. Wote tunafanya, lakini kuna mmoja anafanya kuliko wengine. Sasa Mungu anasema, ehe, mwanangu, siwezi kufumba macho na haya yote uliyoyafanya, bado kuna na hili bado hujalijua. Anamtuma mjumbe kutokea mbali ili ulijue. Hey, mtu wa Mungu, haleluya. Mtikise mwenzako muulize, wewe ni Kornelio wa sasa? Asikukasirikie. Akikukasirikia mwambie achana na mimi. Leo tukisema tuweke kumbukumbu kwa Mungu, watu wana ujanja. Shetani amewapa watu ujanja wa kukwepa, wapendwa. Shetani anawafanikisha watu wawe na ujanja wa mambo ya duniani, lakini mambo ya mbinguni tunakuwa wajinga kupita kawaida.
Hiyo sentensi ni ngumu, utanielewa. Usiwe na haraka, mtikise mwenzako mwambie usiwe na haraka, utaelewa tu. Kitendawili. Kwa mfano, hauko na hela, hauna hela yoyote, uchumi wako umeyumba, lakini ghafla mtoto wako ameumwa. Sasa alipoumwa unamkimbiza hospitalini. Hospitali uliyomkimbizia huko wanakuambia hatumuwezi, ana hali mbaya. Sasa sijui wanakuambia mpeleke Muhimbili. Muhimbili ni Dar es Salaam eh? Mpeleke Muhimbili. Na wewe kauwezo kako hakapo, si ndio eh? Halafu wanakuambia yani kama ukiwa na bahati nzuri akimaliza siku tatu una bahati, na wewe hauna chochote nyumbani, mtoto wako atafia nyumbani, utalizika kwamba kulingana na hali yangu, kwa kuwa niko ovyo, kwa kweli Mungu ulitoa wewe, ukipenda kutoa jina lako libarikiwe. Kuna mtu atafanya hivyo? Utafanyaje? Akili yako itakupeleka, nina rafiki yangu yuko sehemu fulani, nina mwingine si yuko wapi, na mwingine si yuko wapi. Mwingine anasema mimi nampeleka vyovyote vile, mtibishe mwanangu, akipona gharama zote nitalipa. Wakati huo una uhakika hauna hata 10,000, wakikuuliza kwa kipindi hicho hata 10,000 hauna, lakini una imani kwamba mtibishe mwanangu kwa 200,000, akipona tu gharama zote nitalipa. Uongo kweli? Uongo kweli? Lakini tuseme kuna kachangizo kanisani ka kuondoa hili hema, tujenge kanisa zuri la kuonekana. Wakati wameanza. Mimi sasa na kauwezo kangu, mimi kwa kweli sijui. Watu watapambana, wa 200,000 wataweka, wa 100,000 wataweka, wa nini nini wataweka. Mtu anakaa kimya, hata shilingi 2,000 haitoi. Anakwambia uchumi umebana, uchumi umeyumba. Lakini kwa mambo ya nje uchumi unafunguka, yani akili yake inafunguka, najua nifanye nini nipate kukamilisha mambo yangu ya sikwani. Sasa huo ni shetani anawapa watu ujanja wa kukosa baraka za Mungu. Anawapa watu akili ya kujinyima mambo ya Mungu ili awape akili katika mambo ya duniani. Wakati mambo ya duniani unayoyafanya mpendwa yanapita tu. Hunielewi, yanapita. Nisikilize vizuri. Hapa kanisani unaweza ukatoa shilingi 5,000 kwa ajili ya kazi ya Mungu, si ndio? Hiyo 5,000 Biblia inatuambia tumeweka kumbukumbu mbele za nani? Za Mungu. Na sadaka zetu zilipo na mioyo yetu ndipo itakapokuwa. Lakini ukitumia 200,000, 2,000,000 kwa mambo yako ya nyumbani, umejenga nyumba nzuri, umenunua kiwanja si wapi, umenunua vyombo vya usafiri, umepeleka watoto shule, hela zote hizo mbinguni hautaikuta hata hii. Hata shilingi 1,000 ya vile vitu hautaikuta mbinguni. Lakini shilingi 5,000 uliyoitoa kanisani kwa ajili ya kazi ya Mungu utaikuta huko. Mchapie Yesu makofi mengi. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Sasa kwa sababu hiyo watu hatujabumbuluka, hatujajua namna ya kuweka kumbukumbu zetu kwa Mungu.
Amen.
Mungu anafika sehemu anasikitika sana. Kwenye kitabu cha Ezra na kwenye vitabu vya manabii Nehemia, wakati wa ujenzi wa hekalu la Yerusalemu, anawaambia, anainua unabii, anawaambia, anasema, nyinyi ninasikitika, mnakaa kwenye nyumba nzuri za kupendeza, mnakaa kwenye nyumba zilizopigwa marumaru na vigae ndani, mnalala vizuri, mnaishi vizuri, hamfikirii kujua mfanye nini juu ya nyumba yangu. Nyumba yangu imejengwa kwa miti na yenyewe imeanza kwenda upande upande, karibia inaanguka. Nyinyi mnakaa vizuri, mnastarehe, mnakula vizuri, mnaishi vizuri huko. Mimi nyumba yangu, jina langu lile halihitaji, yani halistahili kuwemo kwenye kale kajumba. Ninasikitika kwamba hamuoni. Anamtuma nabii, anakuja kwa ujumbe mzito, anatoa unabii, watu wote wanalia machozi. Ndipo jamaa anasema, kwa kuwa tumeelewa sasa, hatuwezi kuendelea kukaa huko, lazima kwa vyovyote vile tuijenge nyumba ya Mungu. Hujanielewa? Tikise mwenzako kidogo, mwambie usikasirike, ndio dawa hiyo.
Unajua ili mtu apone, ukimpeleka ana kidonda kwa nani? Kwa daktari, anamwonea huruma eh? Kama ni hilo jipu la mheshimiwa yule aliyepita linaletwa jipu hilo, jamaa anajipanga vizuri, anavaa gloves, anachukua na mkasi kabisa, anafumba na yani macho afumbi ana, tena kama lilikuwa mbali jicho lake ndo analitoa kwa nguvu, anakufumua kwanza, halafu huku amekamata kamata huko, wanakamata kandamiza, wanakandamiza, anafumua, anamaliza, anabinya lile lilidude, anabinya huku unapiga kelele, yani huku unataka kumeza na mtu anasema kamata, wanakamata, anakandamiza, anatoboa lile lidude, anapasua, anakandamiza kweli kweli, miuchafu yote inatoka mle ndani. Wewe unatafuta wakati huo nani amekukamata ukamate na umuume, anakwambia kamata, kamata na mdomo, anakamata pa wana akishakamata akashindilia akatoa yale madude, anasema mwachie. Wakikuachia wanakana mbali, usije ukawauma. Alafu akimaliza ameweka mambo yake hapo, aishamaliza anasema mwachie. Mwachie, unaanza kulia mwenyewe, yani mmeniumiza kweli, yani hamna huruma, hata roho ya kibinadamu hamna. Yeye anakwambia hatuna, lakini utatushukuru baadaye. Baada ya siku mbili tatu, jamaa limeanza kurukaruka, linaanza kutembea, li jamaa linaanza kuwa salama. Anasema ha, unakumbuka kipindi kile unataka kuning'ata meno eh? Utampelekea na zawadi ya kumshukuru, alikusaidia. Leo naweza nikawa na ubiri unasema mchungaji keshaanza, si wamemtoa wapi huyu? Lakini siku ile unafika mbinguni, taji yako naikuta huko, hatutagawana, ni ya kwako mwenyewe. Kuna somo moja linaitwa taji za kwa ajili ya washindi. Ninalipenda sana kulifundisha. Siku moja nikawauliza wapendwa, kasema siku ile unaonaje tunafika mbinguni unapewa taji nyingi, mimi mchungaji wako sina hata moja, utanihurumia? Utanipapo walau moja au mbili, utanisaidia hapo? Akasema hamna mchungaji, yaani kila moja ni taji zake, kama ukikosa hatukupi. Walisema kweli hawanipi kabisa, na wewe naamini hutaweza kunipa. Kila mmoja anajipambania. Nimemsikia mtu anasema huko. Lakini kumbe zile taji ili uzipate ni mpaka mchungaji agangamale akutolee na jicho. Unakosa na kuja kwenye ibada na kuja, kwa nini siku hizi huji kwenye ibada? Mchungaji naye ameanza kunifuatilia. Yaani ananifuatilia, fuatilia mambo yako huko mchungaji. Siku hiyo nakufuatilia tena, unasema ngoja niende na kanisani, yani ananikera kweli. Ngoja niende kanisani asija kaniuliza tena. Kumbe wakati unakuja ndo unapona. Siku ile unasalimika, fyu, tumefika mbinguni, unasema mchungaji, yani alinisaidia. Yaani wanadamu kwa kweli ni hatari kweli kweli. Bwana atusaidie kuweka kumbukumbu kwa Mungu. Amen. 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 Wewe mpendwa, usiokoke ukakaa tu bure ukanyosha miguu. Weka kumbukumbu zako kwa Mungu. Usinyoshe tu ukalizika ukasema mimi nimeshaokoka. Namwambia Farao, kuna nyimbo tunaimba waimbaji, mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Tunaenda lakini hatuendi hivi hivi. Vigezo na masharti Hey. Kama uzingatii vigezo, sahau, unatusindikiza. Na humu nafikiri kuna wasindikizaji, mwambie mwenzako angalia usije ukawa msindikizaji kabisa. Nenda kwenye vituo vya mabasi utakuta watu ni wengi sana, si ndio? Nenda airport ya meli, meli ziko Mwanza eh? Huku zipo mpaka Mwanza, hata huku wanaokwenda Zanzibar, si ndio? Ukifika airport pale utakuta watu ni wengi, wamebeba mabegi mengi, wamebeba mabegi na nini. Utasema ehe, yani ukifika hapo na ndege au ukafika hapo wewe na ni konda wa mabasi ya mikoani, unasema leo nimefanikisha, sasa nimewasha. Ukifika hapo na jamaa anakamata na breki kwa kujirani, anasema jim jim jim, konda anasema ingia ingia ingia, twende ingia. Unashangaa wanaingia watatu, Wengine wanachukua mabegi, jamani mwende salama, jamani muwasalimie. Wengine wote wanarudi nyumbani. Kwa nini? Mimi nilijua wote tunasafiri, kumbe wengine walikuwa wanasindikiza wanaosafiri. Yaani unaweza ukasikitika ndugu yangu, ukifika kanisani utafikiri wote tunaenda mbinguni. Ukifika kanisani ukaona watu walivyokaa kwenye benchi vizuri, kwenye viti, wanavyoimba sifa, wanavyoomba kwa machozi, utafikiri wote mbingu ni ya kwetu. Lakini humo humo kuna wengine bado hawajawacha uzinzi, wengine bado ni walevi, wengine bado wana kiburi, wengine wana kijicho, wengine wana maneno maneno ya kuchonganishi, wengine si wana nini, wengine hawataki kufanya kazi ya Mungu, mwingine anakuja kuangusha wanaosafiri, mwingine, kila mmoja ana mambo yake moyoni. Tungekuwa na binokora hapa tukapima ndani ya moyo wa kila mmoja, tungeweza kuona uchafu mwingi, hata huyo uliyekaa naye usingekaa naye karibu, kwani ndani yake kuna nuka, kuna uchafu mkubwa. Kwa nini? Kwa nini wapendwa? Ni shetani ameleta ujanja wake. Ana mbinu nyingi ambazo anazifanya juu ya kanisa, awateke wana wa Mungu wafikiri wanasafiri, kumbe ni watu wa kubaki. Hiyo tabia ambayo mchungaji amekwambia iache, mbona huiachi? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hai. Twende hapo niliposema. Matendo ya Mitume 9:36. 9:36 Matendo ya Mitume. Anasema hivi: na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwako karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akasema, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Basi Petro akakaa siku kadha wa kadha huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi. Unaona na hizo habari tena. Huyu jamaa anaitwa ni Dorcas, yani pa. Halo.
Amen.
Huyu Dorcas siku moja Biblia inasema wakati alipokuwepo kanisani alishona nguo nyingi, akawapa watu sadaka nyingi, akawapa watu, akaweka kumbukumbu kanisani. Siku moja Dorcas akaugua. Alipougua hakupona kama sisi tunavyougua tunapona. Yeye alipougua na kufa akafa. Biblia inasema alipokufa wakamwosha, wakamaliza kumwosha ile maiti, wakaipandisha orofani, wakaiweka tayari kwa ajili ya maziko. Sasa wakati wameiweka tayari kwa ajili ya maziko, ndo wakakumbuka, aha, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Petro yuko hapo Yafa. Sasa hatuwezi kufanya hivyo, kimbia mara moja mkamwite, atakapofika hapa anaweza akatusaidia. Halo? Unajaribu kunielewa? Wakakimbia wakatuma watu, nenda mkamwite Petro, mkamwambie usikawie kuja, fanya haraka, maana wakati wa kuzika unakaribia. Sasa kabla hajazikwa fanya haraka. Walipofika wakasema, wametutuma tuende pamoja na wewe. Kuna nini? Twende. Kuna nini jamani? Twende. Akaondoka. Amefika pale, walipomwona mabibi, walipomuona wakaanza kulia. Kilichokuwa kinawaliza ni nini? Kumbukumbu alizoziacha. Hivi unanielewa? Ah, unielewi. Unaelewa? Mtikise mwenzako, mwambie alo alo alo. Mwambie funguka funguka.
Ashafunguka eh? Haya, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Petro alipofika hapo, wazee wakaanza kulia, mabibi wakaanza kulia, watoto wakaanza kulia, wanasema jamani, mtumishi wa Mungu, ungekuwepo hapa mtumishi wetu asingekufa Dorcas. Wanalia, wanaleta nguo alizozishona wakati wa uhai wake, wanasema unaona na hizi sare za kwaya ni Dorcas alitushonea, unaona na hizi nazo ni Dorcas aliziacha alitushonea. Mayatima wanalia, wanasema ehe, Dorcas amelia, ameondoka, huyu ndiye alitutegemeza kwa hizi sare. Analeta vitambaa, wanamuonyesha, wanasema ni yeye alifanya. Sasa jamani, amefariki, nani mwingine atafanya? Wakamganda, utafikiri Petro ndo amemuua. Wakampandisha mpaka juu orofani, akasema ni huyu hapa. Ungekuwa kule kwetu wanajua kuomboleza wewe. Hey, sijui na huku yo, ye. Yani ungekuwepo jamani, asingefariki. Ona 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 jamani, na hizi nguo ndiye alileta, hivi vitambaa ndiye alitushonea, hivi vitambaa ndiye alileta. Sasa amefariki, nani mwingine ataleta? Jamani, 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 hatukubali afe. Petro alipoona hilo akawatoa wote nje, halafu akafunga mlango, akapiga magoti, akasema Baba, inatosha, inatosha, mtumishi wako waweza kumrudishia uhai. Asante kwa kuwa ukifanya hivyo itakuwa imependeza. Akapiga hatua kumwelekea maiti, akamwambia Dorcas, funguka, ebu inuka. Jamaa akafumbua macho, akamwona Petro, akajinua mwenyewe akakaa. Baadaye akasema imetosha. Ndipo akafungua mlango akamwambia wazee njoo. Huku bado wanalia ye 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 ye. Jamani jamani. Walipomwona Dorcas unafikiri ilitokea nini? Unanielewa? Kilichosababisha ni kumbukumbu alizoziacha. Leo tuna mtihani kwako. Kama ikitokea ukapata shida au bahati mbaya, tunashindwa tuombeje. Hatuoni kumbukumbu ulizoziacha kanisani, hatuoni. Tukiangalia madhabahuni tunamuona nani humu kanisani? Joshua. Sawa eh? Joshua kama upo, hongera. Nimekupendelea leo. Tukiangalia kapeti Joshua alifanya. Tukiangalia Joshua. Tukiangalia hapo Joshua. Tukiangalia hapa Joshua, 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 Joshua. Wengine mbona hatuwaoni Joshua tu? Ina maana ndio yumo kanisani. Wengine wamo lakini ni kama hawamo. Tukipata shida tunashindwa namna ya kumwomba Mungu, tumuombeje kwako? Hakuna kumbukumbu uliyoiacha. Waliomwombea Dorcas walikuwa wanasemaje? Amekufa, amekufa. Wanakimbia wanaleta na vile vitu alivyoviacha wakati wa uhai wake. Jamani, hivi aliviacha wakati alipokuwepo pamoja na sisi, alitushonea nguo, alishona na hivi vitambaa, alishona na hiki na hiki. Wajane nao wanasema alitujali, hey, alitufanyia hivi. Walilialia tu amekufa, amekufa. Wewe ukifa leo tutaombaje? Mtikise mwenzako mwambie, wewe ukipata shida leo tutaombaje? Tutalia kwa uchungu, tunakumbuka nini? Maana kitu kinachomliza mtu kwa huyu aliyekufa ni zile kumbukumbu alizoziacha. Juzi sisi tulipata shida pale kanisani. Mwinjilisti wangu mmoja alikuwa amekuja hapo Arusha kiutafutaji, ni mwinjilisti mzuri kanisani. Sasa wakati amekuja kiutafutaji akakaa pale, alafu baadaye wakati anarudi nyumbani tukawa tunawasiliana, akasema narudi. Akaja tunawasiliana. Amefika Shinyanga kule mbele kidogo, wakati tunawasiliana akapata ajali ya gari akafa. Kilichotuliza kanisani ni vile vitu alivyokuwa anafanya. Aliacha maua mazuri mawili kama haya madhabahuni. Wakati tunajenga kanisa, tumejenga kanisa kidogo kakubwa kabati 80. Kenchi nyingi za kanisani zile papi, yeye ndo alizitoa. Ametoa vitu vingi sana. Sasa wakati tunalia sisi tulikumbuka vile alivyokuwa na vifanya. Alipokuwepo kanisani, kila kwenye sifa alikuwa ni mpenzi wa sifa yule kaka.
Mziki ukiruhusiwa tu, yani akaribishwe asikaribishwe, aambiwe karibu wanasifa asiambiwe, yeye atafika mbele kurukaruka, unakuta anarukaruka jamaa. Sasa sisi wakati tunalia tunakumbuka vile vitu alivyokuwa anafanya kwenye ibada siku za Jumapili mpaka leo. Mziki ukiachiliwa wa sifa, wakianza kusifu wanasifa, tunamkumbuka, tunasema angekuwepo angefanya zaidi ya hao. Kwa hiyo vile vitu alivyokuwa anavifanya ndivyo vilivyokuwa vinatuliza mpaka leo. Wewe tutakukumbuka kwa lipi? Hata kiti ulichokikalia hujawahi kukileta na kanisani, hata kimoja. Hivi vitambaa hivi si ni shilingi ngapi? Hujawahi kukinunua hata kimoja. Haka ka kapeti hujawahi kukaleta. Huku tuna msauzi huko juu, bati za msauzi, na zenyewe hujawahi kuleta hata moja.
Sema baba tupone.
Na hapo ulipokaa umelizika, unasema haya ndiyo maisha. Lakini ukija kwa Mungu unapiga magoti, unalia mpaka unaomba, Baba niangalie, yani kwa jicho la huruma. Baba, yani ninavyoteseka na watoto wangu, yani Baba. Anasema utalia sana. Yaani mimi ndio ningekuwa Mungu nakwambia pambana. Nikumbuke Baba, nikumbuke. Akukumbuke kwa lipi? Si huwa mnasema Mungu tukumbuke. Akukumbukeje sasa? Kwa uvivu. He. Yaani kwa kweli kanisani tuna mitihani. Siku moja nikaletewa mgonjwa kanisani. Sema ehe. Yule mama alikuwa ameokoka siku nyingi, yumo kanisani. Sasa alipokuwa ameokoka, ikatokea mme wake naye alikuwa ameokoka. Mme wake akaacha wokovu. Yule mama tukakaa naye. Baadaye kumbe kimme chake kikaanza mambo ya uzinzi kule nje. Sasa huyu mama siku moja akaja akaniambia, yaani mchungaji, nimeambiwa mme wangu ana taarifa kule mbaya. Sasa nataka niende kupambana naye, lakini sasa ulokole huu nao ni mtihani, nitapambanaje wakati nimeokoka? Sasa unataka ufanyeje mchungaji? Yaani wewe niombee, mimi nataka kwenda kupambana. Nikamwambia tulia, usipambane. Mungu tulie naye atakupambania. Baadaye akaacha vya wokovu. Siku moja napita pale na kapikipiki kangu niko naye, nikakutana naye njiani, nikakamata breki sasa tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mchungaji, hamna. Yaani jana nimefanya mambo mabaya. Hata salamu kwa kweli itakuwa sijaitendea haki. Nini tena? Umefanya nilichokuzuia. Yaani mchungaji wewe, yaani wewe ni kwa kuwa hujaoa, kipindi hicho sijaoa sasa. Yaani wapendwa wana matatizo. Tena kwambia kwa kuwa wewe hujaoa hujui uchungu wa ndoa, niachie mimi nipambane naye jua uchungu. Yaani kwa kweli watu. Muulize uliyekaa naye, na wewe una matatizo kama hayo? Yaani watu wana matatizo wapendwa. Nikawasha kapikipiki kangu nikaona atanichelewesha, nikaondoka. Haikupita wiki mbili, jamaa akaanza kuumwa. Alichokuwa anaumwa, anaumuka tumbo. Sijui kama ugonjwa huu umefika. Anaumuka tumbo pu, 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 pu. Yaani anaumuka tumbo lina ye matumbo haya. Hata hizi dira wanazovaa wanawake, yeye analivaa mpaka dira linakuwa pum. Yaani hayeye, hapana. Hapana. Wakamleta kanisani, jamaa yuko vibaya. Nikamwombea, nikamshauri, nikamwambia usirudi huko, kumwekea mikono ni mapepo.